Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila yule ambaye sikukuu kwake haijakaa vizuri, Allah amsahilishie ikae vizuri.
Amin. Amin.
Tunamwomba Allah yule ambaye hana njia ya kunasuka, wenye kuwanusua watu na kuwapa sadaka zao, basi Allah mjalie wamuone. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila alokaa hapa msikitini, Allah amfute machozi yake na huzuni na amfungulie maisha yake kuanzia sikukuu hii.
Amin ya
Ndugu zangu wa Kiislamu, binafsi wala sina haja ya kusema sana, isipokuwa nasema kuna mambo utayaona ni ya kawaida, lakini ukiyafanya ni mambo makubwa sana mbele za Allah. Narudia kusema, miaka ya nyuma, tena hata nilikuwa imamu, zilikuwa zikinikuta idi kama hizi, sijui nitavaa nini wala nitakula nini. Katika maisha tuliopitia, nikiwa kama imamu, nikiwa nimezungukwa na matajiri wa Kiislamu kila upande, siku mtoto wangu wa kwanza anazaliwa, mwenye nyumba si Muislamu, alimtoa kwenye nyumba yake. Mke wangu katoka kujifungua jana, yeye na mamangu hatuna pa kwenda. Mzazi jana amelala na njaa, kaamka na njaa. Tuko Kiwalani daima soko, naye dada yangu kaolewa Temeke, hela enzi zile bodaboda hakuna, ya taksi sina. Mzazi aliozaa jana nikamwambia watembee kwa mguu baada ya sala ya alfajiri kutoka Kiwalani mpaka Temeke pamoja na mamangu. Walipofika kule Temeke, sasa dadangu kaolewa, mume wake ana wake wawili, siku hiyo nzamu ya dadangu. Sasa mama kufika pale na mke wangu alfajiri hii kule Temeke Nuru Yakini, tukigonga tutasema tumetoka wapi? Kwa sisi Wasambaa kuna aibu kati ya mtu na mkwewe, aibu ya hali ya juu. Wakasema hatuwezi kugonga, tukae nyuma ya nyumba, so akitoka anatumia mlango wa huku. Ile wamekaa tu, Allah akaleta mtihani, kanyesha mvua ya sawa sawa. Hawana mwamvuli, wana kitoto cha siku ya pili. Mvua ikaanza kunyesha, mke wangu akatafuta mifuko ya rambo akawa anakifunika kitoto kama kile. Lakini mwisho uzalendo ukawashinda, wakagonga mlango, wakaulizwa mmetoka wapi? Walijitetea kwa kudanganya, wakasema shekhe kaitwa ofisini, nilikuwa fundi magari, ametupitisha na gari hapa mara moja akatuacha, atakuja kutuchukua baadaye. Kumbe hawana makazi. Mchana nasalisha, nyuma kuna Waislamu wenye hali nzuri kabisa, sijui nitakula nini, nitaokota wapi. Kipindi cha nyuma nilipokuwa naishi Tandale uzuri, nishakaa Tandale kwa tumbo, ni sehemu ambayo nimekula jalalani wala si mara moja. Katika umri wangu nimekaa na njaa siku tatu, haijai kutokea, mpaka nikawa naomba dua, nasema ya Rabbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba dua tatu, mbili zimekubalika, moja haijakubalika. Aliomba umma wake usitatizane, usipishane, usifarikiane, usikhtilafiane, ili halikupita. Wanawachuoni wakasema ikhtilafu ni rehma. Jambo la pili, kaomba umma wake usitawaliwe na kiongozi dhalim. Likapita. Na mwisho akaomba umati wake wasife na njaa. Nikasema ya Rabbi, mbona Othman Michael anakufa na Mtume kesha tuombea? Lakini nilikuwa najiliwaza kwa sababu Nabii Allah Ilyas alayhi salam ni nabii wa Allah, alikutwa amekufa na njaa. Na kariri hii ni Ramadhani yangu ya 7 au ya 8 kwa mara ya kwanza toka nimeumbwa na Allah. Hii Ramadhani ya 7 au ya 8, kiasi ambacho najua nitafuturu nini leo, nitakula nini. Lakini Ramadhani zote zilizopita Dar es Salaam hii, futari zangu za kugombania msikitini, dhiki ya hali ya juu, ule unyonge niliopitia. Kwanza sikuwa peke yangu, na hali nilokuwa nayo, kuna watu eti mimi nina nafuu kuliko wao. Unyonge niliopitia siku moja, mamangu mzazi siku ya Idi hajui tutakula nini. Nilimshuhudia mamangu anatoa machozi. Afu mamangu ni single mother. Mna bahati nyie mliolelewa na baba zenu. Mimi sijawahi kuita baba hata siku moja.
Hakika.
Yaani ukiniambia mtu nimuite baba, hata wakwe zangu nashindwa, sijazoea.
Sahihi.
Mimi ni yatima tu, naita mzee, sijazoea. Mama kapambana huyu, analia siku ya Idi.
Hakika.
Ndio maana mwenzenu leo nimekuja, Ustadh Tausi aje na magari 8, nimekuja na magari 11 na pikipiki, kwa sababu ya kuipromo Idi na kuisimulia neema. Ndio maana nikisimama katika mimbari kama hizi na wakumbuka wenye njaa wenzangu. Kipindi hicho Muislamu, mtu akija na haja ukamsaidia wakati wa haja, kama anakuomba 10,000 ukampa wakati ule, akikuomba usimpe, na siku nyingine ukampa laki, ile laki haina thamani kama ile pesa uliompa wakati wa haja. Hivi sasa watu wana haja. Sitaki kutia aibu, lakini wallahi nikisema watu ambao hawatarajii Idi itakuwaje wanyoshe mkono, unaweza ukaona karibia msikiti mzima. Watu hawajui watakwenda wapi siku ya Idi. Mimi ustadhi wa madrasa, sijui nitafuturu nini, sijui nitakula nini. Mpaka siku moja namwambia mke wangu mimi wa kijijini, wa kijijini kweli, ingekuwa mjini kazi ninayo. Namwambia mke wangu, unaonaje nikurudishe nyumbani, mambo mabaya. Akamwambia unirudishe wewe, utakula nini? Kama ni njaa, wacha tufe wote na njaa. Sasa Waislamu, siku miongoni mwa siku nilitembea sehemu na mke wangu, yuko binti mmoja wa Kiarabu nilioa. Unajua wenzetu wa Arabu nao wana shida, lakini zina nafuu. Rangi nyeupe Allah kaibariki. Tulimtembelea shekhe wetu mmoja. Mimi nimesema nimfanyie surprise shekhe. Tukaenda na magari yetu. Tulipofika kule tumeenda kwa furaha. Kugeuka nyuma, mke wangu analia kweli kweli, analia. Nikamwambia unalia nini? Ambia haya ndio maisha ya shekhe, ndio nyumba anaokaa namna hii. Analia, anasikitika. Shekhe hana wasiwasi, kajaza vitabu vya dini mpaka akaniambia, mume wangu siko radhi, mshike shekhe, usimtupe, msaidie. Nikamwambia sasa kuna mashehe wengi sana Tanzania hii, kuna maustazi wengi sana, kuna maimamu wanasalisha hajala chochote. Hivi sasa tuna haja na Idi. Mi kwa upande wangu nimesimama nyumbani kwangu kwa haraka haraka na watu 100 au na watu 100 na kasoro, Idi yao itakuwa juu yangu. Juzi nikawaambia watu nyumbani kwangu, hii Idi imekuja vibaya sana, na mimi ndio hivyo, lazima tukwamuane na kuombeni wote mlionzunguka tusimame usiku tumlilie Allah ili Allah alete Idi zenu. Na hivyo kesho wanatarajia watu 100 Idi zao zitakuwa upande wangu mimi. Kwa hiyo wale ambao wana nafasi, tukumbukaneni jamani. Allah Allah, tukumbukaneni. Mimi miongoni mwa kitu kinachoniuma, mtu akija na haja yake alafu nsiitimize, Inaniuma kwa sababu najua njaa inauma vipi. Sina maneno mengine. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malizia ile ya mtoto. Malizia mkasa wa mke wako na mama.
Haujamalizika kumbe. Ule mkasa wanasemaga kila mtu ambaye anakufa hakosi wa kumzika. Mke wangu yule ilibidi wagonge mlango kumnusuru mtoto maisha yake. Alhamdulillah, hivi sasa mtoto yule amekuwa ananipata hata urefu. Baadaye akazaliwa dada yake. Alipozaliwa dada yake, afadhali maisha ya kaka yake, mpaka mama yake akanambia, nimesikia akizaliwa mtoto wa kike ni baraka. Hata Mtume alianza kumpata mtoto wa kike, mbona hakuna baraka? Mambo yamekuwa mabaya zaidi. Nikamwambia tufanye subira, tufanye subira, Allah ataleta kheri. Hali ikazidi kuwa mbaya. Wakati huo mimi si mzembe wala silali msikitini, na vyeo sita Waislamu. Ni mbobezi mimi kutengeneza meli zile kubwa kubwa, kuendesha, kufanya chochote. Kwa nini meli inakwenda? Kwa nini meli inasimama? Breki zake ziko wapi? Injini inakuwaje? Hayo ndo mambo yangu mimi binafsi. Wakati huo mimi ni fundi wa electric injection. Kuna magari ya kizamani ile mistata tu ile Mileyland kama bunduki, na kuna magari ya kisasa yaliyoingia hivi sasa. Kuna magari ya Uingereza mbali, kuna ya Kijapani mbali, kuna ya Kizungu. Kuna kitu kinaitwa kodi katika mambo ya diagnosis. Katika Tanzania hii, kabla hizi laptop za magari hazijaja, miongoni mwa watu wanatengeneza magari kama laptop, tunaenda kule Tanzania kule kwa kiwanda. Mimi yote hayo ilikuwa ndio shughuli zangu. Lakini mbali ya yote, mambo mengi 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 nikiyafanya, lakini Allah tu hajafungua. Ndio maana unajua kwa nini sihofii kumsaidia mnyonge, kwa sababu Allah ana mpango huu. Zile pesa akitaka zije, hata utumie vipi haziishi, zinakuja tu. Yaani Allah akitaka zije, hufanyi cha maana, zinakuja. Mpaka ndugu yangu mmoja alikuwa Mpakistani, nilienda naye Mbeya kwa madini huko, alikufuru kidogo, kwa sababu alisema siku moja, alisema hivi, mnakosaje pesa Waswahili? Mimi hata nikishika matakataka yatakuwa pesa.
Allahu
Nikamwambia usiseme maneno kama haya. Sasa zile pesa Allah akiamua kuzileta zinakuja, hata uelewi zinakuja vipi, na akiamua kuziondosha, bana utakavyobana, kuwa baili utakavyokuwa baili, yani ndio zinaondoka. Hii ni rehema tu ya Allah.
Naam.
Ndio maana Imamu Shafi akasema, ishi humu duniani ukiwa unajua yaumun laka wa yaumun alaik, siku moja yako, siku nyingine si yako. Fa idha kana lak fala tabtar wa idha kana alaika fala tabjar. Ikiwa ni siku yako, idha jaddat alaika dunya fajud biha ala nas, dunia ikikupa uso, ikikuchekea, ikiwa nzuri kwako ifanye iwe nzuri na kwa wenzio dunia. Fa innahu wa'lamu annahu tataqallabu, saa nyingine ina kigeugeu. Kwa hiyo ikiwa ni siku yako usiwe na jeuri. Ikiwa mambo ni mabaya upande wako usikate tamaa, hii dunia haina mwenyewe kabisa. Huu ndio mpango wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiona una shilingi mbili tatu, saidia mwingine ambaye hana. Allah anakupa tu, tengeneza akhira yako. Mimi miongoni mwa Bwana dua ambazo niliziomba, Mungu anakubali dua mpaka za utotoni. Mimi kuna mambo niliyaomba sita, mawili nimeyaona. Jambo la mwanzo nilimuombaga Allah zamani, nikamwambia Allah, unipe ulimi maishani wa kuizungumzia dini. Naona ili Allah kaleta, wala hakuna ushehe wa hivyo, ni kabuli tu. La pili nilimuomba Allah, hicho cha mtemakuni nilichokipitia siku moja na mke wangu tunasoma suratu Yasini ili tushibe, mwenzangu anambia njaa inazidi, njaa inazidi. Tumefahamiana vizuri. Mimi naye rafiki yangu mmoja kila saa tu kidogo tu anakufuru. Unajua anakufuru nini? Mwanaume ana njaa mbili, ya tumboni na ya chini. Hizi zote ni njaa.
Wataalamu wanasema ukiwa humiliki vitu vitatu wewe ndio maskini namba moja. Tumbo lisikusumbue, hisia zisikusumbue, na pakulala pasikusumbue. Ikiwa hivi vyote vinakusumbua, we mtihani, una umaskini mkubwa. Sasa huyu bwana alikuwa analalamika, Mungu naomba unitoe hizi nguvu za kiume. Nikamwambia, kwa nini? Mimi natamani afu sina hata hela ya kuoa mwanamke. Umeona hii habari? Na hata mtu ukimtunukia kuoa ni jambo la kheri. Sisi tunanyimwaga tu. Sisi kama mimi nishanyimwa sana wallahi lazim. Atampa nini huyo? Huyo mtu mwenyewe huyo hapati hela mpaka asome dua. Usimkatae mtu kwa sababu ana chumba kimoja, atakuwa na vyumba 100 baadaye. Na tusinune tukinyimwa. Mimi nishawahi kwenda sehemu kuposa. Binti ilikuwa nipewe tu, wana dini tu, nikakataliwa. Nilivyokataliwa kasema basi alhamdulillah, si riziki. Hivi sasa binti anatumia dozi, kakonda, ukimwi umemla wa hali ya juu kabisa, na hana mume, maskini ya Mungu. Ndio mambo ya Mungu haya, ndio mambo ya Mungu. Sasa hali hizo zilikuwa taabani, kwa hiyo njaa inafahamika, kwa hiyo tusaidiane. Mimi mwenzenu nataka kusema kitu kimoja, sitaki kuwajaji ndugu zangu Waislamu, lakini ukiwafikiria hii dini tu, tumtumaini Allah, pia usitegemee sana watu, unaweza ukakufuru. Mimi nimekaa majumba ya Waislamu mabwana, sijapatapo utulivu kabisa, ila nilipata utulivu kwenye nyumba za makafiri. Mimi kwa kweli nilikaa nyumba za Waislamu natingishwa ile kodi mpaka naona hichi kiama hiki. Mara nyingine mtu kaenda Maka, kaenda hija, kafanya kadha wa kadha, nitakutoa wewe vipi? Funga kufuli usiingie hapo. Muislamu mwenzangu, nipe nafasi. Hata vyombo miamala hii, unaendesha gari ya rafiki yako Muislamu, baadaye nakubadilikia kweli kweli. Kwa nini Waislamu tunakuwa na sampuli kama hii? Inakuwaje makafiri wawe na roho za huruma? Wasaidieni watu na usawa huu. Hata maimamu wanafukuzwa fukuzwa, wanaswagwa swagwa. Sasa unakuta mtu imani yake ikiwa dhaifu anartadi. Kwani nyinyi hamuwaonaje wahadhiri wengine wamertadi kwa sababu ya njaa tu? Wanautukana Uislamu, hamuwalei. Vijana wadogo kama sisi, mtu kachimba miaka 7 10 anaisoma dini, si mumlee basi. Dunia hii inatatiza hii, kuna watu wanapitia pagumu hapa, hatari kweli kweli. Lakini tukishikamana Waislamu tutasaidiana, tutafika mbali kabisa. Kwa hiyo wito wangu ni ule, naijua njaa, naijua fedheha, naijua shida, najua unyonge wa siku ya Idi. Nani na nani anasema kwa ajili ya Allah, inshallah atamchangia jirani yake alioshindwa siku ya Idi, angalau 100 tu. Atamchangia ndugu yake siku ya Idi. Tushushe mikono chini. Nani na nani anasema kwa ajili ya Allah, niko tayari kuwasaidia maimamu wetu na waadhini msikiti huu. Hebu anyoshe mkono juu. Tushushe mikono. Nani na nani kwa ajili ya Allah anasema msikitini hawezi kusema uongo ndani ya msikiti? Tunyoshe mikono juu. Tushushe mikono. Nani na nini kwa ajili ya Allah anasema anayo hela mfukoni ya sadaka? Anyoshe mkono juu. Ilete hapa tuwaachie maimamu. Usishushe sasa mkono, tunaanzia hapo. Naomba dua. Msishushe mikono, usemi uongo Ramadhani, lete. Na mimi mwenyewe naanza hapa hapa. Maimamu wasile Idi kwa ajili ya nini bwana? Wewe unaona mchezo. Nikija kuswali Idi hawapo, wamekimbia. Tuleteni Waislamu, lete kwa himma kubwa. Mi leo bwana zimenishia hela njiani. Tumetia mafuta hapa, kuna 10,000, kuna 20, kuna 30, kuna 40, kuna 50. Hapa hizi 20 ngoja nizishike za emergency. Leteni hapa Waislamu, zileteni, zileteni, zileteni zije hapa inshallah khair. Wengine waje zichangwe changwe. Maimamu wetu Sheikh Juma na Sheikh Suleiman, kama kuna mwenzi wao mwingine watajua atafanya nini, angalau baraka hii. Lakini mara nyingine inshallah kila tunavyozidi kuswali tuje na zawadi zao, na wengine pia waandae mazingira ya zakatul fitri. Wengine kama kuna alobakia bakia, sadaka kwenda kwa maimamu ni kubwa sana. Usibaki nyuma Muislamu, wallahi usibaki nyuma, wewe toa tu.
Na unawezekana unatoa 10,000 siku ya sikukuu, Mungu akakupa milioni nzima kwa kuwakarimu watu wa dini. Watu wa dini Waislamu, watu wanaotumikia dini. Unaona leo mimi nisingefika hapa kama si michango yao maimamu hawa. Wameniita, nimekuja. Ijumaa iliyopita nimekuja. Kwa hiyo lazima tucheze hali na watu wa dini. Nafikiri inshallah hichi ndio kimepatikana. Wewe wacha twende tu. Na mimi kwenye makalkuleta yangu huko siweki ahadi. Huo umma watumia nikiuhendo vizuri, tutaangaliana na mashehe wetu vile vile. Allah akubarikini sana wote na kupendeni kwa ajili ya Allah. Dua yangu ya mwisho ambayo nilimuomba Allah, sijakwambieni na nyie ombeni. Nilimuomba Allah nikamwambia, kwa hichi nilichopitia na kuomba usinijalie tena niwaze nitakula nini, nsiumwe na njaa tena. Njaa ni jambo baya. Mtume alikuwa analiomba Mungu amwepushe nalo jambo kama hili. Alhamdulillah rabbil alamin.
Tangazo kidogo.
Bismillah. Tangazo kwanza.